Mstari wa kwanza hata mstari wa 9. Fungu letu kuu ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Haleluya.
Amen.
Tuombe. Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako wakati huu tukileta mahitaji yetu, mapungufu, uchovu na udhaifu wa kiwanadamu. Tunaomba ututakase damu yako iliyowekwa pale msalabani, uweze kutushika ndimi zetu na miili yetu na mkono wako hodari uliotuumba ili tuweze kufaa kwa ajili ya kufanya kazi yako. Roho wako Mtakatifu akae katikati yetu, anene nasi, atufundishe yale ambayo ni mapenzi yako, tuyafanyie mabadiliko na marekebisho katika familia zetu, katika kanisa, ili tuweze kufaa kwa ajili ya ufalme wako unaokuja. Kwa jina la Yesu tuomba, amina.
Amen.
Uko wapi? Wakati Adamu na Hawa wamemaliza kuumbwa, wana maisha yao mazuri. Dhambi, kwa sababu tunaye Mungu alikuwa anajua dhambi itafanya nini?
Thank you.
Itaingia. Na akatoa tahadhari kwa familia ya mbinguni. Akatoa tahadhari. Na ikabidi wanafamilia hawa wawili wa mbingu waendewe, wakapewa tahadhari hiyo. Wakapewa maagizo na utaratibu kwamba matunda yote waweza kufanya nini? Kula. Wakazuiliwa mti mgapi? Moja. Mti wa matunda ya ujuzi wa mema na nini?
Ambaye
Hilo tu. Wakaambiwa msile, kwa sababu siku mtakapokula matunda ya mti huo, mpendwa, mtafanya nini?
takufa.
Mtakufa hakika. Ndipo Adamu na Hawa wakaona ni maisha ya kawaida, wakaendelea na maisha yao, na waliagizwa wasifanye utengano kati yao. Lakini siku hiyo, kwa bahati mbaya inayotusonga hata leo, wakatengana. Hawa akajikuta yupo karibu na ule mti na Adamu hayupo karibu hapo, yuko peke yake, na ndipo anamuona nyoka akiwa amepaa na ametulia katika ule mti. Na nyoka wa wakati huo alikuwa atishi kama huyu tunayemwona leo. Haleluya. Nasema huyu kwa sababu naamini hii milima haina, lazima ina nyoka hii. Japo ina tumbili, nimewaona wengi wengi hapo. Kuna muda hapo niliona wanarukaruka hapo. Tumbili ni maadui sana wa nyoka. Wanajaribu sana kutusaidia kuwapunguza. Kwa hiyo inawezekana wamepungua, lakini nyoka inawezekana mnawafahamu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya milima milima hii mmekuwa mkiwaona. Hawa sasa hivi ni wabaya mno, wakorofi. Wanajua kwa sababu tukimuona akichelewa tunamponda, na akichelewa yeye, kila anayechelewa na ujanja ni kuwahi.
Nyundo.
Waswahili wanasema ujanja ni kupata, sio kufanya nini. Unaweza ukawahi afu ukachelewa kupata, ukakosa. Sasa nyoka yeye kwake ujanja ni kuwahi. Ukiwahi, akikuwahi. Sasa kwa wakati huo wa Adamu, nyoka walikuwa wazuri, walikuwa na paa, na akipaa, akipita kwenye miali ya jua, nyoka anatoa angavu, mwanga angavu kwa sababu ya mng'ao wake, anang'aa, anapendezea kweli kweli. Haleluya. Nani amewahi kusoma hiyo? Umewahi kuisoma? Kitabu gani?
Na
Story of Redemption,
Kiswahili
historia ya ukombozi.
kisa cha ukombozi, historia ya ukombozi. Bwana akubariki sana. Lakini pia inapatikana kwenye hiki kitabu. Unakiona hiki? Kinapatikana hiyo habari huko. Tumekuwa tukiambiwa tu kwamba nyoka alikuwa na mabawa na hatukuamini. Tulifikiri ni maneno tu. Kitabu hiki kinathibitisha. Na mahali fulani Pastor Butoke anapoandika kitabu chake fulani cha Mama White, anaelezea kitabu hiki kikiwa ni kitabu mojawapo ambacho yeye anakiita kamusi ya nini?
Yeah.
Ya Biblia. Haleluya.
Amen.
Sasa kinatusaidia kutufafanulia maana ya vitu vingine ambavyo hatuvielewi vizuri na kutupa mwanga wa kutosha. Kwa nyoka alikuwa mzuri sana. Mzuri sana. Sasa akatua pale na shetani akamuingia. Shetani, unafikiri anaweza kukuingia na wewe?
Kama mwenyewe.
Wapendwa, mnafikiri anaweza kawaingia na nyie?
Mm.
Yes. Anatuingia. Na wakati fulani bahati mbaya anaweza kukuingia hata pasipo, yani kwenye makosa ambayo sio ya kwako, yani anakuingia kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine.
Mwingine.
Kumbuka wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawapa utaratibu wa kuhesabu watu. Yeye akisema watu wanahesabiwa, na waliokuwa na hesabu ni makuhani. Lakini wakati fulani Daudi akainuka yeye akasema watu wafanywe nini?
Mwenyewe. Wahesabiwe.
Wahesabiwe. Alafu mkuu wa majeshi anasema, mfalme, kuna haja gani ya kuhesabu? Kwa nini twende kwa njia hiyo tumkosee Mungu? Yaani kana kwamba mfalme hajajua tatizo, lakini mkuu wa majeshi anaona tatizo.
Tatizo
Alafu alipojaribu kumwambia, nguvu ya mfalme unajua ni kubwa. Nguvu ya mfalme ikazidi nguvu ya nani?
ya wanajeshi.
Ya mkuu wa majeshi. Ikabidi anyamaze. Aliponyamaza wakapita kuhesabu miezi 9 na kitu. Likawa kosa kubwa sana.
So,
Biblia inasema ni shetani ndio alimuingia nani?
nyoka
Daudi. Shetani alimuingia, ameona Israeli ikineemeka, ikishamiri, ikienda vizuri, kanisa la Bukaga likishamiri, likienda vizuri. Sasa tunaona huyu mkuu wa uwakili, katibu wa uwakili ni mdogo huyu, hata tukimuingia mambo bado yataenda tu. Bado Sylvester atakuja atasema mambo yatafanya nini?
hataenda
Yatanyoka. Bado mwinjilisti Singa atakuja atasema mambo yataenda hivi. Bado atakuja mzee Benjamin Msilanga atasema mambo yataenda hivi. Bado atakuja mdogo mdogo yule, mbona hakai humu, lakini mkuu wa maombi Gerard, wanaomba kule, haleluya. Bado atakuja Gerard atasema hapana, hapa twende hivi. Bado atakuja mkuu wa mashemasi, shemasi mkuu wa kike Margaret atasema tupite.
hivi.
Wanasema huyu hatuwezi kumuingia, ngoja tumuingie mzee wa hapa na kuingia wewe kiongozi. Kwa hiyo wakija wengine sasa wakitaka wanasema mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mzee wa nyamaza.
Kanisa.
Hatujui kama shetani ndo amekuingia. Sisi basi tunanywea, si mzee wa kanisa jamani. Mzee wa kanisa amesema wapendwa, tunanywea. Kumbe ameingiwa na nani?
Shetani.
Anawaingia, anatuingia. Na kwa hivyo tunapaswa kuomba kinga na kupata kinga. Kinga ni nani?
Yesu.
Ni Yesu Kristo. Tukiwa naye, akitupatia unyenyekevu, akitupatia amani ya moyo, tutaweza kuwepo mahali tunapopaswa kuwa. Hata tuuliza mko wapi? Daudi alipohesabu watu alijikuta amekosea. Bwana akamtuma mtumishi wake Gadi. Gadi akaenda kumwambia. Daudi akakubali makosa. Uzuri wa Daudi ndio huo.
Daudi akiona tatizo anakubali haraka haraka na kurudi kwa nani?
Maisha kwa Yesu.
Usikimbie, usiende huko kwa yule aliyemsema mzee wa kanisa, kuna mganga alikuwa huko, usiende. Ukishagundua nina changamoto hii, rudi magotini, mwambie Baba. Haleluya.
Amen.
Ana uwezo wa kutusaidia. Na wakati fulani watu wanaogopa mpaka unaofikiri kwamba sio waoga. Mwaka jana tulipanga kupaua kundi. Tulikuwa tumeshajenga ukuta. Tukapanga kupaua kundi. Na katika mipango ya mwaka huo, upauaji wa kundi ilikuwa ni mpango mojawapo. Tukajaribu kumaliza maliza mengine, hiyo likabaki. Tuko mwezi wa 10. Tuko mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Hatuna bati, hatuna mbao, tuna hela tu kwenye akaunti ya kanisa shilingi 1,300,000. Upauaji unahitaji shilingi milioni 6 mpaka 7. Kumbuka ipo kwenye budget kwamba maazimio, mipango kwamba tuitekeleze kwa mwaka 2020 na ngapi?
2.
Alafu tuko mwezi wa 10. Ndipo mimi ni mwazini wakati huo pia nikamwendea mzee wa kanisa. Nikamwambia, hivi mnakumbuka bado tuna deni moja hapa ambalo hatujalitekeleza? Lipi? Nikamwambia upauaji wa kundi. Akaniambia muda umeisha. Huyo ni mzee wa kanisa kiongozi. Ananiambia muda umeisha.
Maisha.
Nikamwambia muda umeisha hii. Tatizo sio muda. Tatizo ni maamuzi na kumuomba nani?
Mungu.
Mungu. Tulimuomba na tukaazimia. Bado 2022 haijaisha, tufanye. Akaniambia hamna. Nikaona kama anielewi elewi, ananipuuza, nikaenda kwa mchungaji. Kaambia mchungaji, kama unakumbuka tuliazimia kwenye mipango yetu tupaue kundini mwaka huu, mwaka jana sasa. Mchungaji naye kama wameongea na mzee wa kanisa, naye akasema muda umefanya nini?
Maisha.
Ananiambia mtumishi, naona kama muda ni mfinyu sana, hivi tutafanikiwa. Nikamwambia mimi kinachonisukuma ni kwamba tulimuomba nani?
Mungu.
Mungu, na ninaamini katika yeye kwamba atatusaidia. Sasa nikaona bado anazidi kama kuchelewa chelewa. Tunaenda mwezi wa 10 katikati. Nikawakumbusha tena. Siku sasa tunaweza kufungua Sabato, nikawaita watu wote wawili, mzee wa kanisa kiongozi na mchungaji. Nikawashirikisha. Wakashauriana, mtumishi, hivi wewe unaonaje? Si muda umeenda sana. Nikamwambia pastor, achana na habari ya muda. Tuna mwezi wa 10, 11 na 10 na ngapi?
12.
Muda uko wapi? Twendeni tu, bado muda upo. Baadaye wakasema sasa tuitishe baraza la kanisa. Nikaitisha baraza la kanisa. Nikaketi. Nilipoketi, ajenda hiyo ikawa na shida, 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 lakini baadaye ikakubalika kwamba sasa tufanye nini? Tunapaua. Tunapauaje? Tutafute wafadhili. Sisi tumalize magoli yetu tulikuwa tumejipangia, alafu tutafute wafadhili.
Wafadhili.
Na magoli, mpendwa, kanisani, mimi kwa uzoefu wangu hawamalizagi wote.
Wote.
Wanamaliza tu wachache, wengine wanaobaki ndivyo tunavyosafiri. Kwani walioagizwa kutengeneza safina, watoto wa Nuhu nao waliagizwa kutengeneza safina? Waliagizwa? Si walikuwa wasaidizi tu? Mwenye jukumu kubwa alikuwa nani? Nuhu. Kwa hiyo yawezekana wengine ni wasindikizaji, lakini ndio wanapata wokovu hapo hapo. Twende nao, haleluya.
Amen.
Watu wakaagizwa, tukaomba, yakasomwa, washiriki wakakubali, na kundi ndo wakafurahi kweli kweli. Kundi mpo? Kundi ndo wakafurahi kweli, wakasema tupaue, tupaue. Wakapewa magoli yao. Kanisa ikasoma magoli.
Mzee wa siku nyingi, ni mzee ana miaka 72 sasa. Yule mzee akasema tutafuteni wafadhili nje ya kanisa. Kaambia mzee, wafadhili, sawa, tutafuteni wafadhili. Tuna vijana waliosoma ambao ni wazaliwa wa hapo kijijini lakini wanaishi maeneo mengi.
Mwingine.
Tukamtafuta mmoja ambaye ni Msabato na ni mzee wa kanisa kwenye kanisa lake wakati huo. Tukamwambia tunakupa jukumu. Tunataka tupaue nini?
Kanisa.
Kanisa. Uwezo wetu ni mdogo na hata wewe unajua. Sasa tengeneza kundi kwenye magrupu ya WhatsApp humo, alafu unganisha watu wako, vijana wenzako wote waliozaliwa hapa, mtuletee hela, tunataka hela tupaue. Sema mwezi wa 10 mmechelewa mno. Tukamwambia aliyekuambia tumechelewa ni nani? Kama wewe hukutupangia. Yeye hakutupangia, sisi tumemuendea. Kwani tumechelewa sasa? Tumekuja kwa wakati wetu ndio huu, wewe tusaidie kwa wakati huu. Sema ngoja tuone kama tutaweza. Wapendwa, kwa ufupi ni kwamba wale watu wa kwenye WhatsApp group wakatuletea shilingi milioni 3.
Amen.
Wakatuambia tu kwamba pigeni picha hilo jengo mtutumie lionekane kwenye group. Nikapiga hilo tu. Tukaenda hapo tukapiga picha pale zikatumwa. Baada ya wiki 2-3 wakatutumia hela. Wakaziweka kwenye account.
Count.
Yule mzee aliyeorganize akasema hamna, nunueni mabati wenyewe mtuletee, kwa sababu wawakilishi wenu wengine wako Bariadi tu hapa. Wakanunua mabati, wakaja na mabati za kutosha kufanya nini?
Kazi.
Bati 116. Haleluya.
Amen.
Tulihisi kama hatuwezi, lakini tukafanya nini?
Oh yeah.
Kwa hiyo mkishaazimia kitu, liacheni liende kama mlivyoazimia. Haleluya.
Amen.
Adamu na Hawa katengana. Hawa akaongea hapo na nyoka. Na ndipo katika kuongea na nyoka, kwa sababu tulisema ni namna gani ambapo shetani anaweza kumuingia mtu akakutia udhaifu na unyong'onyevu, ukaonekana ni mnyonge mnyonge, na ukaogopa kufanya nini? Kazi. Alipomuingia nyoka, nyoka akaanza kuongea na Hawa. Na vijana wengi, aya ili fungu hii sura ya 3 ya Mwanzo inawasumbua sana, wakihisi mawazo mengine ya kipagani kwamba sio tunda, ni kitu kingine wanachokijua wao. Haleluya. Tunaendelea kuwasaidia. Tunaendelea kuwa mfahamuni Mungu.
Kuwasaidia.
Someni vitabu. Aminini katika neno la nani?
La Mungu.
Acheni masuala ya kusikia mtaani. Ni tunda la mti wa ujuzi wa mema na
Amen.
ndipo nyoka akamwambia unaweza kula, na Mungu anajua mkila mtafanya nini?
Takufa.
Mtaishi, yani hamtakufa, mtaishi na mtakuwa kama yeye. Yaani anajua, ndio maana anawazuia zuia. Hawa naye alivyoangalia akaona kama linafaa hivi, linaweza likaliwa tu hivi, na akachukua na akafanya nini?
Kala.
Akala. Ndipo akachukua nyingine ampelekee nani?
Keo.
Kumbe wakati anampelekea Adamu, dhambi haijaonekana kwa Hawa. Kula amekula, lakini dhambi haijaonekana kwake.
Kwake.
Hana upungufu wowote, hakuna upungufu wowote katika anga, katika miti, katika viumbe, hakuna upungufu. Na Adamu alipopelekewa, Adamu akahisi tu uchovu aliokuwa nao wakati anawapa wanyama majina. Akiona wao wako wangapi wangapi, yeye yuko pekee.
Wawili wawili. Peke yake.
Adamu akanyong'onyea akasema huyu sasa amekula na atafanya nini?
Takufa.
Atakufa. Akahisi kubaki peke yake itakuwa ni jukumu, shida sana. Mama Ita anasema kumbe kama aliweza tu kumchukua Hawa na akamtengeneza, kama Adamu angekataa kula, yawezekana angetengenezewa Hawa mwingine na tusingekuwa na dhambi hata leo.
Mwingine.
Haleluya. Kwa Mpendwa, usikubali kuingia kwenye dhambi kwa sababu fulani kaingia kwenye nini?
Dhambi.
Eti kwa sababu fulani ameingia ni mzee wa kanisa, kwa sababu fulani ameingia ni kiongozi, Mungu ataturehemu kwa sababu ya rehema za. Hapana. Dhambi inabaki kuwa nini? Kuwa dhambi. Leo tunakufa hatufi.
Tunakufa.
Na ndipo wanakuja kujigundua baada ya vazi la utukufu alilokuwa nalo kuondoka, ndipo wanagundua wako uchi. Ndipo wanatafuta namna ya kujificha na namna ya kujisitiri. Ndipo wanapojisitiri wanaona haitoshi, wakaenda kujificha. Na ndipo muumbaji wao mpendwa wao anawauliza, mko wapi? Hivi alikuwa waoni?
Hakuwa naona.
Alikuwa waoni?
Hakuwa
Asingekuwa Mungu tunayemwabudu. Yeye alikuwa anawaona. Alikuwa anataka tu wao ndo wajitambue. Yaani anawauliza kana kwamba hawaoni, ili hilo swali liwafanye wajitambue wao kwamba kumbe tupo tu. Kitabu hiki cha Wazee na Manabii kinatuambia, hata lesoni iliyopita ile ya robo ya tatu ya mwaka jana imezungumza sana kitabu cha Mwanzo. Inasema wengi tunafikiria kwamba ilikuwa ni muda mfupi sana kutoka kuumbwa kwa Adamu na Hawa mpaka kutenda nini?
dhambi.
Dhambi. Mama yetu anasema ni miaka mingi ilifanya nini?
Ilipita.
Ilipita, ni muda mrefu. Haikuwa muda mfupi kwamba wameumbwa leo wakakaa siku moja mbili. Kama unavyoona ni habari ya uumbaji unaishia kitabu cha sura ya kwanza tu hapo, sura ya pili inaanza sasa vizazi vya, alafu inakuja unashangaa tu sura ya tatu inaanza anguko.
Cha mwanzo. Okay.
Sasa tunaona ni jambo, ni muda mfupi sana eti. Kumbe sio muda mfupi kiasi hicho. Waliendelea kuhubiriwa na kuambiwa madhara ya hayo, na hata malaika walikuwa mashuhuda. Kwa hiyo mko wapi? Bwana anataka turejee kwenye madhabahu yake. Haleluya. Kuna wakati tulipoamini tulikuwa wazuri sana kufanya ibada. Haleluya. Tulikuwa wazuri sana kutoa zaka na sadaka. Haleluya. Mbona haleluya zinapungua? Haleluya.
Amen.
Yes. Zaka na sadaka ni kichomi, inatuchoma. Lakini inawachoma waoga tu. Inawachoma?
Oh,
Yaani hakuna kitu kizuri ambacho kinatupa moyo wa kufanya kazi kama zaka na sadaka. Kwa sababu bila utoaji wa zaka na sadaka hakuna haja ya kufanya kazi. Na huwezi kutoa zaka na sadaka kama hujafanya nini?
hujafanya kazi
Kazi. Sharti tufanye kazi kwanza, ndipo tutoe zaka na nini?
na sadaka.
Matoleo mengine. Kwa hiyo kazi lazima tufanye kazi. Na tukishafanya kazi ndipo sasa tutajitolea kwa kila kazi ya kanisa. Hizo nguzo moja inatumia simenti mifuko mingapi?
Nguzo moja inatumia mifuko 2.5.
Mifuko 2.5. Na nondo ngapi?
Nondo tatu.
Nondo 3. Ubao nimeona mle ndani ule wa kunyoshea. Kwa hiyo kazi ya mshiriki mmoja mmoja, ikiwa tutafanya kazi na kujua mibaraka ya Mungu, ni kiasi cha wewe mwenyewe na mshiriki mwenzako, hata kama sio mshiriki mwenzako. Kwani kwa pesa inaweza ikawa shilingi ngapi?
Jumla 250,000.
250,000. Nguzo moja.
Nguzo moja.
Bado mtu mmoja anaweza kajipiga tu. Bado. Wapendwa, mimi usiseme hivyo. Mimi nilikuwa nawiwa kwamba kanisa letu hilo la Old Maswa tuwe na makanisa. Hiyo njozi yangu tangu nilipofika tu pale nikawa na njozi kwamba kanisa la Old Maswa liwepo hapa, alafu tuwe na makanisa pembezoni kulizunguka, ili tufanye mtaa wetu peke yetu, ili tuache mtaa wa Mpandagira, mtaa wa makanisa majirani, wakae huko vijiji vingine nao watengeneze, sisi tutengeneze kwenye kijiji kile kile cha Old Maswa, tutengeneze iwe na makanisa. Na vikao na mipango ya kanisa inaanza na mshiriki mgapi mgapi.
Mmoja mmoja.
Yaani kama wewe ni mshiriki alafu unasikia baraza la kanisa linatangazwa hasa la budget au la mwaka la mipango, alafu wewe unakaa tu unasema si wapo wazee wa kanisa. Si yupo mkuu wa uwakili. Si yupo shemasi mkuu.
Hakuna. Peleka njozi yako, peleka mpango kazi wako. Haleluya.
Amen.
Ndipo kanisa litafanikiwa kukua. Kwa tukaanza tukanunua kiwanja mapema kabisa, hata kabla ya mkoa kuja maeneo yale. Kwa sababu tulifikiria kwamba mji unapozidi kuja viwanja vitakuwa na gharama na itakuwa ni jukumu letu kununua.
Kubwa.
Kwa hiyo tukawahi kutafuta kiwanja. Na ili mpate kwa urahisi, msiende kwa jina la kanisa. Mtu Mtanzania ukimwambia kanisa anajua mna hela sana. Atawaambia bei.
Kubwa.
Tukamtumia mshiriki, tukamwambia mzee mmoja, tafuta kiwanja huko, ukipata tuambie tukupe hela. Yule mzee akatafuta, akapata eka ngapi?
Mbili.
Eka 2. Tukaenda siku ya kulipa, tunaenda, yule mwenye kiwanja anashangaa, anasema kumbe ni ya kanisa. Ndio anashangaa kwa sababu majina yanaandikwa jina la kanisa.
Kanisa.
Niwaambie kwamba huko tukajenga na tumeshalitenga. Haleluya.
Amen.
Tukahamia upande mwingine ambako tumepaua hiyo juzi mwezi wa 12. Sawa? Hapo tulipewa na mzee mmoja tu, ni mshiriki tu, mzee miaka kama 80 sasa. Anasema mimi namshukuru Mungu amenipa rehema sana, nasubiri tu kufa. Haya maeneo ya kazi, watoto wangu Mungu amewabariki, wamesoma, kuna eneo hapo, mkateni, mnataka eka ngapi? Mwambia mzee, ukitupa eka 2.5 zinatutosha. Mzee akamwambia mke wake twende, akakanyaga ardhi, akapiga mpaka. Tumejenga nini?
Kanisa.
Na juzi siku ya mwaka mpya watoto wake walikuja, wakaenda hapo, akawaonyesha mipaka yeye akawaambia fanyeni mengine yote lakini msiguse hapa, mtalaaniwa, waachieni kanisa hapa.
Mwenyewe. Waendelee.
Na akaiambia, yeye ndo anaishauri kanisa, anaambia sasa twendeni tukaiandikishe kisheria. Haleluya.
Amen.
Ukishatoa toa, usitoe baadaye tena watoto wako waje waseme baba yetu alikuwa ameugua ugonjwa wa akili, sasa alijichanganya tu, tupeni kiwanja.
Chetu.
Toa kabisa, wajue kwamba una akili timamu.
Timamu.
Yule mzee akatoa. Nikamwambia mzee, ngoja, mimi natamani nikuzidi kutoa eneo, wewe umetoa ka eneo kadogo, eka moja tu na eka mbili tu na kitu, natamani na mimi nije nitoe eneo. Akaniambia unaweza, jitahidi tu uje ufanye nini, utoe.
Toe.
Na akaniambia ukitoa, si mnataka kuwa na kanisa upande wa huku tena, ukitoa wewe na mimi nitatoa tena lingine huko. Nikamwambia mzee, sasa si ungetoa tu kwanza, sasa unataka kunifunga sasa. Akaniambia si umesema mwenyewe toa. Wapendwa, nami nikamuomba nani?
Mungu.
Mungu. Ndiye Mungu nisaidie nipate kiwanja kianzio cha kutoa kwa ajili ya nani?
Mungu.
Ya kazi yako na kwa ajili ya kanisa. Nikaanza kutafuta eneo. Nilikuwa na kaela kidogo, nikaanza kutafuta eneo, tafuta eneo, tafuta eneo. Kila nikitafuta nagonga mwamba, kila nikitafuta nagonga mwamba. Nikasema ngoja sasa, hizi hela ziko benki, ndio maana sipati. Na sasa naenda kuzitoa ili niwe nazo.
Mkononi.
Mungu ukichelewa kunipa kiwanja nikizila, kosa sio langu. Najua kosa ni la kwangu, lakini nikamwambia Baba, ukisiponipa kiwanja sasa cha kwenda kulipia hizi hela, ni kila sina lawama. Sababu ardhi yote si ni ya kwako na watu ni wa kwako. Nipatie mtu ambaye atatuuzia kiwanja eneo hilo kwa bei ambayo tutaweza. Wapendwa, nimetoa hela kama leo, ilikuwa siku ya Jumapili. Jumanne napigiwa simu na mjumbe wa mtaa. Ananiambia ulikuwa unatafuta kiwanja maeneo fulani panaitwa Mnarani. Kama unatokea Bari Old Maswa kuja Nyakabindi pale kwenye mzani, maeneo hayo hayo. Ulikuwa unatafuta kiwanja maeneo ya Mnarani kule, bado unatafuta, njoo ukaangalie kuna eneo limepatikana. Nikaenda kuangalia. Kufika kaangalia eneo, tuko mimi mke wangu, nikachukua na wazee wa kanisa ng'anang'ana. Ha? Ng'anang'ana umani ile ng'anang'ana. Yaani nikachukua wazee wa kanisa moja kwa moja. Amina. Tukaenda na mwazini mwenzangu msaidizi wangu. Tukaenda, kaambia Bwana, ile njozi Mungu anaikaribia, Ameikaribisha, kuna dalili za kupata nini?
Kiwanja.
Twendeni tukiipata tuandikishe tumalize huko huko. Nasema hela unazo? Ninazo. Hatujajua bei ni shilingi ngapi, lakini pesa nilizomwambia Mungu anipe kiwanja mimi ninazo mfukoni. Tukafika, tukakanyaga eneo, wakatuonyesha. Kamuuliza nataka shilingi ngapi? Akasema nataka 700,000. Nikamwambia sasa sisi tuna 400,000 tu. Akasema hamna, niongezeni hela. Tukuongezee shilingi ngapi? Nipeni 600,000. Akamwambia hamna, sisi tunakupa 500,000.
5.
Ni kama vile mahari ya wapagani huko. Umewahi kumpeleka rafiki yako mpagani kwenda kuoa? Wanapangaka kama vile wanapiga bei ya mnada ya ng'ombe. Na kama unafanya hivyo msabato, wewe ni mpagani. Tukaanza kushushana na kupandishana. Mwisho akasema nipeni 550,000. Mzee wa kanisa akataka kumwambia aondoe, mzee akamwambia mzee muache. Sababu zilikuwa imeshaingia kwenye tageti yangu.
Yeah.
Nikamwambia mzee muache. Akasema sasa na miti hii, nikamwambia mti usikate hata mmoja. Wewe toa tu nyumba yako utuachie nini?
Kiwanja.
Akasema nakata miti. Kuna mti Wasukuma wanaita mkoma. Mkoma. Ile mikoma tukamwambia aiache kwa sababu si haina miba. Kuna mmoja yenye miba mingi mingi wanaita msoma. Mti wa msoma. Huo tukamwambia ufanye nini? Azikate zote na minyaa akate tu zote hizo. Wapendwa, ni mwezi wa 12 juzi hapa tarehe 14 ndio nimenunua kiwanja mimi. Mgapi?
Moja.
Niseme na familia yangu, yani mke wangu na watoto wetu wangapi?
Tatu.
Na wazee wa kanisa wanalijua na maandishi yapo na mchungaji alishapelekwa naye akakiona. Haleluya.
Amen.
Mtu mgapi tu?
Moja.
Ukimshirikisha Baba na wewe, Mungu anatoa njia. Hili jengo aliwashindi mkiamua, mkimshirikisha nani?
Mungu.
Mungu, mnaweza. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anataka tuhamishe hayo madhabahu, tuyaweke mioyoni mwetu, alafu tuyahamishie wapi? Nyumbani. Turejee kule tulipoanzia. Wakati ulipobatizwa ulikuwa mwema sana. Ulikuwa unafanya ibada kila wakati. Ulipobatizwa ulikuwa karibu sana na wazee, ulikuwa karibu sana na washiriki wenzako, mlikuwa mnashauriana. Ulipoacha hapo, Mungu anakuuliza uko wapi? Haleluya.
Amen.
Turejee pale tulipokuwa awali kwenye madhabahu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Bwana. Kama ni maombi, fanya maombi kwa ratiba inayopaswa kuwa asubuhi na jioni.
Jioni.
Ita familia, hata kama mna haraka kiasi gani, pigeni magoti mbele za madhabahu ya Bwana. Watoto wako na nyinyi mnakaa mijini humu, mambo ni mengi. Msiwache watoto wenu wakaenda njia ya shule bila kuwafanya nini? Kuwaweka mbele za Mungu. Haleluya. Usiache. Kwa sababu sisi wengine huko wana mairizi wanawapa, wanaenda nazo. Sisi hatuna. Bwana mshangaa kijana mdogo tu amefunga kitu hapa. Yaani amefunga kitu hapa kingozi ngozi kimefungwa hapa. Nikamuuliza na hii? Akasema, wewe hauna? Nikamwambia mimi sina. Oh, utakufa haraka. Nikamwambia, nani amekwambia? Baba aliniambia usipokuwa na hii utakufa.
Hello.
Kumbe aliambiwa na baba yake, wapendwa. Sasa sisi baba yetu ametuweka huru. Haleluya. Unakuwa na mwili wako nadhifu kama ulivyo hivyo, alafu unajikabidhi tu mbele zake asubuhi na jioni, na kila wakati unapokuwa unatembea.
Chai.
Kuna siku mimi nimepata ajali ya pikipiki, nimegonga kifusi cha barabarani na nilikuwa speed. Hizi barabara ambazo zina barabara kutoka hiyo ya Ramadi Bariadi, kuna vifusi vimewekwa pembezoni hivi kuweka viraka viraka. Sasa huku gari inakuja, gari nyingine inapita ambayo inatakiwa niipe nafasi. Alafu ninapozidi kuiachia nafasi ndio kumbe naenda kwenye kifusi. Nikasema tu Mungu wangu. Alafu nilikuwa na abiria tena wangapi?
Wawili.
Tena washiriki wenzangu.
Yule mama alikuwa nyuma akanishika hivi. Nikamwambia shika, nimesema Mungu wangu, nikasikia ananishika. Sasa pikipiki imesharuka. Akanishika kwa nguvu. Pikipiki kayumba kama rudi barabarani. Nikashangaa tu tumelazwa hivi. Tukarudi tukapanda kwenye muinuko, tukarudi tena. Tukarudi tena. Ndipo yule mama nikamuuliza, hujaumia? Kuangalia yuko peke yake. Nikamuuliza, na mtoto yuko wapi? Alikuwa na binti yake wa form 3. Yuko wapi? Kuangalia binti anakuja anatuuliza. Yeye ndio anatuuliza sasa binti, hamjaumia? Yaani wote tumetoka wazima wazima. Na eneo hilo limeua watu wengi sana. Kwa sababu barabara ni korofi, lina mashimo mashimo. Kwa hiyo magari mara nyingi yanahama njia, yanabana waendesha pikipiki. Lakini tulipita kwa uzuri wa namna hiyo. Kinga yetu ni nani tu?
Yes.
Ukishajikabidhi kwake asubuhi, amini. Amini kwamba atakulinda na bosi wako. Haleluya.
Amen.
Atakulinda na majirani zako.
Sawa.
Amini. Changamoto yetu wapendwa ni kutokuamini. Umeshaomba lakini bado umekuta changamoto, alafu unaanza tena kutia wasi.
Wasiwasi.
Hapo ndo shetani anakuona kabisa kwamba huyu tayari anaanza kutetemeka, anakupika kankola kamoja chini. Jitie ujasiri mkubwa ukimtegemea Kristo. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo tutajua mahali tulipo tukimtegemea Kristo. Haleluya.
Amen.
Hatutapotea njia.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tupo madhabahuni mwa Bwana hata sasa. Tunapaswa kuchukua mahitaji yetu yote tuweke mikononi mwa nani?
Amen.
Mwa Bwana. Ili tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usio utakaotukuta kila wakati, tuwe tayari.
Usiofaa.
Nani anayejua? Unajua kuna wakati tunafikiri kwamba kifo kiko mbali sana na sisi, eti kifo kipo hapo hapo ulipo, hapo hapo kipo tu hapo, unatembea nacho. Nakumbuka siku moja tumeagana na mzee mmoja, alikuwa mzee wa kanisa. Tumeagana naye tu, anatoka Old Maswa anakuja Nyakabindi kwa wale wenyeji. Mzee wa kanisa anasema hivyo kwa sababu aliniambia ni mwenyeji wa huko. Kwa hiyo anataka tu kuja kukata kona ya kwenda Pandagira. Hakuangalia nyuma na alikuwa na pikipiki. Kwa hiyo akakata mzima mzima. Alipokata tu, ice moja ikaja imekula mbio, ikamchukua kama vile tumeachana muda huo huo. Mzee mwenzake anatupigia simu kwamba mzee fulani amefariki. Akamwambia mzee, si mlikuwa naye? Amegongwa na gari. Muda mfupi kabisa. Kwa hivyo kifo, wapendwa, tunatembea tu na tujikabidhi mikononi mwa Bwana kila wakati ili tuwe tayari.
Acha.
Haleluya.
Amen.
Isituzuie kuomba, tuombe. Na tukishaomba tuamini, tukishaamini twende na Bwana. Twende na Bwana.
Amen.
Tunaingia katika muda wa maombi.